Great, so away from the search engine, let's go to Bungoma. And today will be the last day of campaigns in Bungoma ahead of the Thursday's by-election. Candidates will not be allowed to campaign past 6 p.m. this evening. Tomorrow, the Independent Electoral and Boundaries Commission is expected to start distribution of ballot papers to various polling stations in the county. Campaigns are now underway, with candidates making last round campaigns.
Last-minute dash for candidates in the Bungoma by-election. Candidates crisscrossed the county, capitalizing every opportunity at the doorsteps of the opponent's strongholds. CORD leader Raila Odinga led a high-powered campaign team in parts of Kimilili and Webuye in a show of solidarity with his CORD co-principal Moses Wetangula. Raila, who was making his third visit to Bungoma since Wetangula was ousted, had a passionate appeal for voters, as Wetangula described himself the liberator.
Kila mmoja wenu ajitokeza apigie kura nani?
Yuko jikoni, fanyie kazi. Ndio nikapeleka yeye bunge na baadaye nikaweka yeye kama naibu ya waziri mkuu, sio? Sio?
The team for New Ford Kenya's Musikari Kombo was spearheaded by former Justice Minister Eugene Wamalwa and covered parts of Bumula, Sirisia, Kabuchai and Webuye West. Kombo campaigned on a platform of restoring security in Bungoma, further exuding confidence of toppling over Wetangula.
Nataka maendeleo katika kaunti yetu ya Bungoma, na kupata hiyo maendeleo ni lazima serikali mbili, serikali ya Bungoma County ikiongozwa na Lusaka.
Ona siku hizi akiona Uhuru anamkumbatia, si ukiona akiona Uhuru anamshika mkono. Nyinyi mnafikiri wakishikana mikono na Uhuru, Raila na Uhuru, wako wanagombana kweli?
Serikali inabadilika juu, tunabadilisha katiba na hapa. Kwani mabadiliko ni ya katiba na serikali, lakini sio watu ambao wanatuongoza. Tunatafuta viongozi wapya, ndio mabadiliko pia yaonekane katika uongozi wetu.